Na familia iliyopoteza jamaa sita kwenye ajali ya Salama barabara ya Nairobi-Mombasa Jumatatu usiku imesimulia kumbukumbu ya sherehe ya Pasaka waliohudhuria kwa pamoja mjini Mombasa kama ilivyo desturi yao wanapokutana mara mbili kwa mwaka. Sherehe hizo ziliwaleta pamoja jamaa 40 kutoka familia hiyo ambayo sasa inaomboleza vifo hivyo. Ruth Sarmwe anaarifu.
Diana Ng'ang'a anatuonyesha video na picha walizochukua katika likizo hiyo ya siku tatu iliyofanyika Mombasa, pasi na kujua huo ungekuwa mkutano wao wa mwisho kama familia kutangamana na sita walioaga ajalini.
Tulikutana na tukakuwa na muda mzuri sana kama familia. Kawaida huwa tunakutana mara mbili kwa mwaka, Easter na Christmas, 12th December.
Joseph Ng'ang'a anasimulia jinsi kakake Francis Mwangi, mmoja aliyeangamia katika ajali hiyo, alifunga mkutano huo na maombi Jumatatu asubuhi akiwa na hisia mingi.
Kila wakati ukifunga mkutano yeye ndio huwa anaomba, lakini hajawahi hata siku moja. Lakini siku hiyo alilia sana, na akasema ametubariki tukuwe na maisha mazuri, tujue Mungu, mambo ni kama alikuwa anatuaga.
Msafara huo ulifaa kufanyika usiku kwa kutumia basi, ila 12 hao walioabiri matatu hiyo iliyohusika kwenye ajali walisusia msafara wa usiku na kuibadili kuwa mchana.
Lakini wakati my brother aliomba au ali request kuliko wakae huko mpaka jioni, na ilikuwa saa 4, tuwatafutie Nissan wasafiri mchana pamoja na sisi.
Wengine walioaga dunia ni Irene Wang'ombe pamoja na wanawake wawili Lemi Macharia na Joyce Wairimu na Esther Nyambura na Esther Wanjiru Macharia. Familia hii inakabiliwa na gharama ya juu ya mazishi na matibabu ya watu wengine sita wanaoendelea kupokea matibabu katika hospitali za Nairobi, Nakuru na Eldoret.
So bill ndio tuko naye kubwa sana ya kugharamia mazishi pamoja na matibabu. So tungeomba, since we are in the Nakuru County government, tungeuliza waweze kutusaidia.
Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.